Bana Jeff wa Mipango, Mpira ni mchezo wa hisia na mpira huwa una utani mwingi pia.
Naam kaka. Sana sana. Mm.
Tuliona katika tamasha la Kilele cha Mwananchi mchekeshaji Leonardo alijaribu kufanya utani utani kidogo katika ni kazi yake, lakini kuna namna fulani alipeleka utani wake katika brandi za watu
Mm. Mm. Ndio kazi yake, sio alijaribu, alifanya, ni kazi yake. Mm.
na ikaibua hisia nyingi sana, watu wakazungumzia sana jambo lile, na baadaye tukamwona akaomba radhi, lakini tukaona tena akafuta ile posti, lakini akaunti yake ambayo ilikuwa na takriban wafuatiliaji au wafuasi milioni 1.4 ikashuka ghafla mpaka milioni 1.3.
Hiyo
Wewe hili unalizungumziaje? Na mbona posti ya kuomba radhi aliifuta? Ni kwamba alishinikizwa kuomba radhi na baadaye kuna watu wakamwambia mbona unaomba radhi na vitu kaa hizo au ni nini?
ni pressure zake binafsi, ni pressure zake binafsi, kwa sababu sifikiri kwamba inatokana na ushauri wa watu kukwambia kwamba umekosea. Aliyakuwa ulianza na posti ya kupongeza wananchi ama kujipongeza kwamba umefanya kazi yako vizuri na umefanikiwa kuwafurahisha wananchi.
Mm.
Alafu posti inayokuja kufuata ni posti ya kuomba radhi. Ni kwamba wewe ulikaa ukajikagua kutokana na comment ambazo zilikuwa zinatiririka kupitia ukurasa wako, ukahisi kama kuna kosa ambalo umelifanya, na ndio maana ukatoka kuomba radhi.
Mm.
Ni kawaida ya muungwana huwa anakubali kuchutama, kwamba alikubali kuchutama kwa sababu alihisi pia amekosea.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu moja kubwa kwamba katika sanaa yako ulitumia brand za watu kwa namna ambavyo uliziweka wewe kuona kama itakuwa ni sehemu ya utani, jokes zile, lakini mwisho wa siku watu wamebeba katika hisia za kuona kabisa kwa namna moja au nyingine ulikuwa unapaswa kufanya kazi yako kwa uweledi bila kumuhusisha mtani katika kazi yako.
Mm. Mm.
Kwanza, moja ya jambo ambalo litakufanya uonekane na weledi ni kufanya kazi yako watu wakaifurahia, lakini bila kumgusa mpinzani wa hiyo klabu ambayo umekwenda kuifanyia kazi, kwa maana ya kwamba wewe hujiingizi katika mtego wa haya mambo ambayo yapo. Wewe unachokifanya unaangalia kwamba mimi kazi yangu ina mashabiki wa pande zote, haina itikadi kwamba mimi na jamii ya watu fulani tu ndo wanaonifuatilia. Hapana. Wewe unapokuwa msanii, sanaa yako inapokelewa na watu wa jamii zote, sio watu wa Simba, sio watu wa Yanga, sio watu wa CCM, sio watu wa Chadema, sio watu wa Islamu, sio wa Kristu. Yani watu wa aina zote wanapokea kazi yako. Sasa unajua, unatakiwa ujue kwamba unapokwenda kuiwasilisha, hata kama umekwenda kwa mtu ambaye ana tofauti, mtu A ambaye ana tofauti na mtu B, lazima sanaa yako jinsi utakavyokwenda kuirepresent, unajua kabisa kwamba namna nitakavyokwenda kuiwasilisha pengine itapokelewa mpaka na wale watu ambao ni watani wa hawa watu, kwa maana ya kwamba wao pia ni mashabiki zako. Kwa hiyo unaweza kukuta wanatazama, sio unaweza, walikuwa wanatazama. Kwa hiyo katika kutazama na wao wakawa ni sehemu ya kuburudika na burudani unayoitoa. Sasa kutumia aina ile ya sanaa, na kila mtu anaelewa intelligent quotient ya Leonardo, hakuna mtu ambaye huwa ana doubt na kazi anazozifanya. Kila mmoja anaamini kwamba Leonardo katika miongoni mwa wachekeshaji wima wa Tanzania kwa sasa wanaofanya vizuri ni Leonardo. Hakuna mtu ambaye anabisha katika hilo swala. Lakini shaka kubwa iliingia pale ambapo umebeba brand mbili kubwa. Yaani ni brand mbili kubwa. Kwanza aliyeshinda udhabuni wa mavazi, lakini pili mdhamini mkuu wa klabu ya Simba Sports kwa hivi sasa ambao ni watu wa betting. Kwa hiyo pale tayari umekwenda kuchafua brand za watu ambazo hizo brand zinawekeza kwa taswira safi ya hiyo klabu, kwa vitu ambavyo wanaona wamejiridhisha navyo kwamba hii klabu tunao uwezo wa kuwekeza kwao kwa sababu tunaamini inaweza ikarejesha, kwa sababu hakuna mwekezaji ambaye anakuja kuwekeza fedha zake ukafikiri tu eti kaja tu kuwekeza kwa sababu ana mapenzi ya hiyo timu. Yupo kwa ajili ya biashara, anachokiangalia ni faida gani atakayoipata mara baada ya kuweka fedha zake katika hiyo klabu. Kwa unapokwenda kwa maudhui yayo, Lazima yatawakwaza watu wengine, na ndio maana unaona katika ukurasa wake watu 100,000 wamepungua kwa haraka zaidi toka tarehe 12, leo tunazungumza ni tarehe 14, watu 100,000 tu. Watu ambao wapo kwenye mitandao ya jamii wanaelewa kazi ya kupata followers 100,000, wanaelewa. Yaani wewe kama sio celebrity, sio mtu mashuhuri, kupata watu 100,000 unaweza ukatumia zaidi ya miaka miwili, zaidi ya miaka miwili kupata watu 100,000. Kwa hiyo kupungukiwa wafuasi 100,000 ni ujumbe ambao katumiwa kwamba kuna watu ambao hawakufurahishwa na kile walichokifanya. Hawakufurahishwa. Nimeona baadhi ya watu wakikomenti, Mwijaku katoa pale ushauri wake aliweza kumshauri ajifunze kutoka kwake na nini, lakini alichokuwa tu anatakiwa kujua ni kwamba sijajua kama script aliyoiandaa ilikuwa ina wasaidizi ambao walikuwa wanatoka ndani ya klabu au tu ni namna alivyoandaa yeye na jopo lake, lakini sijui mshauri aliyokwenda kumshauri kwamba ili swala mtutoe tuweke kwa namna hii na tufanye jambo liwe zuri zaidi. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukafanya kazi yako bila hata kumtaja sijui Kolo nani, na bado kazi yako ikawa iko nzuri tu, bado kazi ikapendeza, kwa sababu kwenye tamasha la Simba Sports kwa jinsi nilivyolifuatilia sikuona mtu anapanda na kila baada ya statement mbili tatu ataje Kolo au ataje Yanga au ataje Utopolo. Ni maneno ya jokes yanakuwepo, lakini katika ukubwa wewe uliopo hauhitaji kumtaja mwenzako. Kwa sababu gani? Wewe unaelewa tayari ni mkubwa. Yaani leo tuseme Diamond aongee kila katika sentensi zake mbili anamtaja Alikiba, wewe ndio utakuwa unamhofia kwa sababu kila baada ya sentensi yako mbili unamtaja. Sasa kama sio hofu ni nini? Ndiyo ni utani, lakini ndio kila baada ya sentensi kadhaa fulani, kila baada ya sentensi kadhaa fulani, si kwa ubaya, ni sahihi, lakini katika ukubwa, level ya ukubwa ulionao, wataka ujizungumzie wewe zaidi ili kuutangaza ukubwa wako, kuonyesha dunia kwamba wewe ni mkubwa. Unaona? Kwa swala hilo kuteleza kupo kama binadamu, lakini katika hilo watu wapunguze hasira walionayo, warudi tu wamfollow, kwa sababu ni mtu wa watu wote, ni sehemu ya riski. Kule ameenda kutafuta riski na
Lakini watu wanarudije wakati aliomba radhi alafu tena akafuta posti?
sasa ndio maana nilisema
Kwa hiyo kitendo cha kuomba radhi alafu ukafuta posti, tafsiri yake ni kwamba ni umeomba radhi kimakosa.
yani sasa hiyo ndio maana nikasema moja, unaomba radhi kwa pressure. Pili, wanafuata washauri kwamba wewe hujakosea, sawa, wewe hujakosea. Ni swala mfano, mimi nitatoa mfano mdogo. Kuna mchekeshaji anaitwa nani yule wa Mwanza, anaitwa Saidi Saidi.
Saidi.
Aliwahi kufanya jambo ambalo kila mmoja alimlaumu kwa kadri alivyoweza. Kila mmoja, umekosea, unawezaje kumpa rais cheni, sijui na nini, mtoto hauna adabu, omba msamaha na nini na nini. Lakini yeye alikuja kusema mimi ni sehemu ya kazi yako. Kosa langu lipi ambalo nimelifanya? Kama wao hawajiona mimi nimefanya kosa, nyie ndio mnaliona kosa. Kwa itategemeana na pressure yako ipoje. Angeibeba kama pressure, angetoka kwa haraka kaomba radhi na nini na nini na nini. Lakini hakuwa na nia mbaya. Hakuwa na nia mbaya kabisa, ila watu sasa waliokuja kutafsiri waliona katika ubaya. Yawezekana na yeye alibeba pressure comment, akaona kumbe ninakosa, akaona bora niombe radhi kwa sababu najua ulaji wangu upo katika pande zote mbili. Leo nimepata dili Yanga, kesho nitahitajika Simba Sports. Wapo wasanii ambao wameperform matamasha yote mawili. Zuchu ambaye ka perform Young Africans alianzia Simba Sports enzi za sukari na tamba, sukari sukari, aliperform pale Simba Sports. Diamond aliwahi kuperform moja ya performance kubwa alifanya akiwa Simba Sports, lakini kaperform pia akiwa wapi? Kaperform pia kwenye jukwaa la Young Africans walipochukua ubingwa akiwa na rafiki yake Manara pale Jangwani. Wewe unapokuwa msanii mambo yanakuwa kote kote. Kwa hiyo jitahidi, yani jitahidi, peleka ujumbe wa sanaa yako, watu wafurahi kutokana na maudhui unaowaandalia, lakini sio kuwakwaza watu wa. Najua binadamu hauwezi ukawafurahisha binadamu wote, lakini unaangalia hii itakuathiri kwa kiwango gani. Kwa hiyo kwa ukubwa ni hilo tu, watu tu wamuie radhi binadamu. Kila kazi na changamoto, kuna kuteleza. Kama mnaona amekosea na mlio muunfollow, basi mnaweza tu mkarudi mkaendelea kumfollow kwa sababu ni kazi yake, Hatoacha kuifanya tu kwa sababu ya ile iliyotokea, ataendelea kuifanya, ni sehemu anayojipatia kipato. Kwa hiyo ni ngumu sana kuacha. Kwa hiyo endeleeni tu kumfuatilia. Ni hivyo Augusto.
Bana, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Au una la ziada ndugu yangu?
La ziada haliwezi likakosekana. Wenyewe tu wakae wasubiri tarehe 16 hii hapo.
Ndio.
Jumatatu ya kesho panapo majaliwa ni maandalizi. Heka heka lazima zitakuwepo. Lazima kesho tutawasikiliza walimu wa timu zote mbili, I think. Kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri kuona namna ambavyo dabi inapikwa na mashabiki wanasubiri wajue watapakuliwa nini, kama ni mbivu au mbichi, itajulikana tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwashukuru wadau ambao wanaendelea kutufuatilia, much support yenu kwa kweli. Tuendelee kuwa hapo, subscribe, uwe turn on notification bell tu leo wa kwanza kupata arafa pindi unapopandishiwa maudhui bora zaidi kutoka Wisport. Mimi kwangu na weka nukta hapo, sijui kwako.
Na mimi naweka nukta ndugu yangu.
Assalamu alaikum, uwe na Jumapili njema.